Asubuhi naiona nuru ya mwangaza machoni mwangu, ni siku nyingine tena. Sisemi sana nsije kufuru kwa
Haya maisha mimi nishachoka. Bora hata ningekuwa nimeolewa nisingekuwa napangiwa.
Ama kweli. Rahma. Yaani umetupa ufagio chini, umeacha kufagia umekaa chini. Hivi mama angekuwepo mngenifanyia mnaonifanyia kweli?
nami ni dunia ina vingi vikwazo, misiishi kama wenzangu, kula yangu matatizo, moyoni naumia. Mungu Baba nipe likizo, miniishi kama wenzangu. Uye, mbona dunia ya sasa imebadilika, ndugu karibu ndo kwanza kukombea kufa, hata thamani ya utu imetoweka. O binadamu, ah,
Ah. Haya.
utu uko wapi? Ah, utu uko wapi? Oh, utu uko wapi?
Zesti. Yaani mimi nikajua kipindi mimi na deki ndani, nikajua unaenda kuosha vyombo. Kumbe ndo kwanza mwenzangu umekaa, una chati, huna hata habari. Na vile vyombo kule nje unategemea naosha nani? Yaani mimi nioshe vyombo, nipike, kila kitu Zesti nikufanyia, umekuwa wewe nani?
Unajua nashindwa kuelewa unazungumzia kuhusu nini? Vyombo. Siwezi kuosha vyombo mimi.
Hmm?
Eh.
Ha. Kwa hiyo nataka kuniambia huko London ulipokuwa hamkufundishwa kuosha vyombo wala haujui kazi za nyumbani, si ndio?
Chepe, nimesikia hicho hapo. Kwanza zawadi yangu iko wapi?
Light. Hivi kweli unanipenda? Umefika hapa hata salamu hujanisalimia. Ndio kwanza unaanza zawadi kweli?
Sasa shida iko wapi? Mimi si ni mpenzi wako? Nipatie zawadi yangu, mambo mengine yaendelee.
Sawa. Fumba basi macho hata kidogo.
Humu ndani kwa mimi ndo nimekuwa mfanyakazi. Yaani mimi Zena ndo nifanye kila kitu. Yaani wewe nikupikie, nikuoshee vyombo, nikutengee. Zesti, hapana. Mimi pia ni binadamu, ninachoka. Hiyo simu yake hapo pembeni.
Dada, you talk too much. Unajua? Yaani unaongea sana. Alafu mimi nilivyokuwepo kule nje nilikuwa nasikiaga tu kwamba si wa Tanzania tunaongea sana, nikaa nabisha. Kumbe kweli. Basi ilikuwa lugha rahisi tu nikwambie kwamba siwezi kufanya hiyo kazi. Siwezi kuosha vyombo mimi.
Hmm?
Yes. Hebu fanya kama unanisaidia vile yani. Na kama huwezi unaweza ukaacha.
Usiniambie mambo ya kuacha vyombo mimi. Sasa sikiza nikwambie, naona wewe nikiongea sana uzungu humu ndani tusemezane uzungu, naona kama tunapoteza muda. Sasa naongea kama dada, naomba unyanyuke hapo na ukaoshe vyombo. Zesti, naomba unyanyuke na ukaoshe vyombo.
Jamani, mbona nimetumia lugha rahisi tu?
Nimeshamaliza. Naona sasa tukiongea mambo ya uzungu, sijui nini nini nini, wote tunakuwa kama ndani wazungu. Kaoshe vyombo. Mimi nimechoka humo ndani. Kazi siku zote kazi za Mungu. Wakati haupo nifanye kazi, wakati pia umerudi nifanye kazi. Mimi nimekuwa mtumwa humo ndani.
Basi sikia. Labda nikwambie tu kwa lugha rahisi.
Maana wanasema inawezekana Kiswahili ni lugha yako alafu ukashindwa kuielewa eh? Basi acha nitumie lugha tatu tofauti tofauti. Ndani ya hizo lugha tatu kuna moja wapo tu najua utanielewa. Ya kwanza, siwezi kuosha vyombo. Ya pili, wazungu wanakuambia second, I can't do it. Sio, umenielewa? Alafu nikuongezee na ya mwisho zaidi. Wenyewe wanakuambia native language. Hii nadhani utakuwa unaielewa kwa sababu ni lugha yenu eh. Sinoda tuko. Yaani sinoda kutereka, kuoya vyombo. Sinoda kintu chochote toko. Wataireo. Ndani ya hizo lugha tatu najua kuna moja wapo tu lazima utakuwa umenielewa.
Usiniambie mimi mambo si nini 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 nini. Zesti, naomba kaoshe vyombo. Zesti, mimi nimemaliza. Labda tu kama hutaki kwenda kuosha, niambie dada mimi siendi, nijue jibu moja kwamba sitaki na sitakusaidia chochote humo ndani. Nijue kwamba mimi ndio mfanyakazi humo ndani peke yangu.
Siwezi.
Sawa, jibu ndio nilikuwa nalitaka, asante. Sasa wewe kazi yako ndani itakuwa kuchati, kupumzika. Mimi mfanyakazi ambaye ni Mswahili, sijui Kiingereza, sio msomi, mama, mimi nitakuwa nafanya kazi zote. Nitaosha vyombo, nitakupikia, nitakutengea, ukitaka hata nitakulisha pia. Wewe enjoy na maisha yako.
Wow.
Lakini nakwambia wewe ni mtoto wa kike. Wewe ni mtoto wa kike. Ipo siku utakuja kuishi maisha ambayo mamako hayupo, wazazi wako hapa, afu tuone utaishije, kwa sababu wewe inategemea utakuja kuishi na watu tofauti tofauti. Sasa unajifanya uzungu mwingi. Acha mimi Mswahili niliyezoea Uswahili nikaoshe vyombo mdogo wangu.
Mbona dunia ya sasa imebadilika, ndugu karibu ndo kwanza kukombea kufa, hata thamani ya utu imetoweka. O binadamu, ah, utu uko wapi? Oh, utu uko wapi?
Aya, fumbua macho yako.
Oh. Wow.
Au nikuvalishe?
Hapana, inatosha.
Hmm?
Asante sana. Na ndio maana huwa nakupenda sana kipenzi changu.
Nalitambua hilo. Nadhani hata mimi pia nakupenda sana unajua. Hmm?
Ona nimezama kwenye kina, sisikii wala sioni tena, nimezama, nimezama, hata nakosa cha kufanya, akili ameichanganya, nimezama, nimezama, sijui ndo kupenda huku, naona nimeingia, haipiti siku mimi bila kukupigia, nami ni dunia ina vingi vikwazo, misiishi kama wenzangu, kula yangu matatizo, moyoni naumia. Mungu Baba nipe likizo, mimi niishi kama wenzangu.
Oh.
Uye, mbona dunia ya sasa imebadilika, ndugu karibu ndo kwanza kukombea kufa hata.
Za hapa. Habari za hapa jamani.
Nzuri.
Vipi? Mbona umekaa una mawazo, unasikitika? Kumetokea nini?
Mama dada mimi ni wa kunigombeza mimi.
Kakugombeza umefanya nini?
Eti kisa siwezi kuosha vyombo dada ananigombeza mimi. Mimi sijapenda kabisa yani.
Unasemaje? Zena huyu ndio amepata wapi nguvu za kukugombeza wewe mrembo wangu? Zena! Zena! Zena!
Zena mama! Shikamoo.
Marahaba. Hebu kaa. Hivi wewe kwa kichwa chako kina akili sawa sawa? Hivi vile vyombo ungechukua ukaenda kuosha kimya kimya, labda ungebabuka wapi labda? Haya, kisa cha kumsumbua mwenzako. Sitaki mazoea na mwanangu.
Mama, unakosea mama ukiongea hivyo. Kwani mimi sio mwanao kunizaa mamangu? Hmm? Au mimi kosa langu nini mama kumwambia Zesti aoshe vyombo?
Hebu kelele bwana. Naona sasa unataka kunipanda kichwani.
Sawa mama, lakini huyu ni mtoto wa kike. Ipo siku wewe haupo mama, ataishije? Eh? Sio kila siku ataishi na mama, sio kila siku atakaa na wewe. Zesti, hapo ulipo una umri gani mdogo wangu? Isitoshe hujui kitu chochote. Hmm? Yaani mimi kukwambia kitu oshe vyombo nimekukosea? Basi nisamee mimi mdogo wangu kama nimekukosea. Lakini mama, mimi swala kumuonyesha Zesti kama mdogo wangu, mimi ni haki yangu.
Hebu kelele bwana. Kwa hiyo maneno yote hayo unayoongea unampa laana au?
Hapana mama, mimi siwezi kumpa Zesti laana. Kwanza nawezaje? Mimi mama nilikuwa namuelekeza kama mdogo wangu. Isitoshe mama, huyu ni mtoto wa kike, kuna leo na kesho. Unafikiri siku zote ataishi na wewe mamake? Zesti, utakuja kuishi na watu baki mdogo wangu. Angalia haya maisha, kuna leo na kesho.
Basi sikiliza nikwambie. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kumpangia kazi. Kazi nitampangia mimi, sio wewe. Upo?
Sawa mama, lakini kama nitakuwa nimekosea mimi kumwelekeza Zesti, naomba nisamee mimi mama yangu. Na Zesti naomba nisamee mdogo wangu. Pia msamee mama babangu maana.
Basi naomba uondoke basi. Maana naona unaongea sana ya.
Sawa mama. Lakini mimi baba alifanya makosa sana kuniacha katika hali ya umaskini. Laiti kama na mimi babangu angeniandalia maisha mazuri, basi na mimi leo ningekuwa.
Mwache alie. Sio dawa hiyo. Babangu. Wewe baba una.
Oh, na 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 na. Uwe. Ah. Asubuhi naiona nuru ya mwangaza machoni mwangu, ni siku nyingine tena. Sisemi sana nsije kufuru kwa Mwenyezi Muumba wangu, japo shida zinaniandama. Nami ni dunia ina vingi vikwazo, misiishi kama wenzangu. Kula yangu matatizo, moyoni naumia. Mungu Baba nipe likizo, miniishi kama wenzangu. Uye, mbona dunia ya sasa imebadilika? Ndugu karibu ndo kwanza kukombea kufa, hata thamani ya utu imetoweka. O binadamu, ah, utu uko wapi? Oh, utu uko wapi? Ah, utu uko wapi? Oh,
Mama Zesti, nakuita tena Mama Zesti, naomba uachane na mume wangu tena mara moja, la sivyo nitakupoteza.
No, Mama Omi, hata salamu.
Ungekuwa unahitaji salamu, usingejipendekeza kwa mume wangu. Tena naomba ukae mbali na mume wangu. Tena uache kuparamia paramia wanaume za watu. Na huyo mwanao mnajipendekeza, mnaona mtapata mali hapa.
Ukikutana na mimi uwe na heshima na adabu. Haijalishi wewe ni halali ama ni haramu. Na huyo mumeo wala sikumuita, amejileta mwenyewe. Sasa shoga, jiulize, sijui unafeli wapi.
Mnajipendekeza tu na mwanao kuhusu hizi mali. Hapa mpati chochote.
Wow. Unazungumzia kuhusu nini? Kuhusu mali. Tuzipate mara ngapi? Sasa usichokijua shoga yangu, mwanangu juzi katoka London. Na gharama zote alikuwa anahusika mume wako huko London. Sasa sijui shoga yangu wewe, hao watoto wako wataishia hapa hapa ama kuna siku wataenda hata kuchungulia hapo Ulaya?
Siwezi kuvumilia hizo dharau unazoniletea. Na nakuhakikishia nitakula naye sahani moja.
Mama, mama. Mama, mama, nini jamani?
Si wewe unaletea dharau.
Eh? Lakini kwa nini kila siku mnagombana nyinyi tu? Inakuwaje mama zangu? Eh? Mimi sipendi bwana. Ifika tu ya mambo yaishie.
Analetea dharau mimi. Anamaanisha nini?
Hebu subiri mama, hebu nenda ndani mara moja basi.
Wewe
Mama, samahani sana. Naomba umsamehe mama yangu kiukweli.
wala usio na wasiwasi mwanangu, ila siku nyingine mama yako mwambie akikutana na mimi awe na heshima na adabu. Upo?
Nimekuelewa mama.